Sababu hakuna mtu anakuja kuwekeza sehemu ambayo ina migogoro, watu hawaelewani, kuna hili na lile. Kwa lazima kuweza kulinda utulivu na amani ambayo kwenye klabu yetu kwa sasa ili tuweze kuvutia wawekezaji. Lakini la mwisho kabisa katika kuweza kulinda image ya klabu yetu na brand ni kulinda katiba. Katiba ndiyo roho ya taasisi, ndiyo mwongozo wa kuendesha taasisi. Kwa kiongozi yote ambaye anaomba ridhaa ya wanachama ni lazima awe tayari kulinda na kuitetea katiba yetu. Wote mnaliona bango ambalo liko nyuma yangu. Linasema Yanga 2030. Namaanisha nini? Mimi kama Suma Mwaitenda, mbali na kwa nini nagombea, mbali na kwamba mimi ni nani, mbali na kwamba vitu ambavyo nimefanya kwenye klabu yangu kwa muda ambao nimekuwa kiongozi, lakini kama nitachaguliwa na kuaminiwa na wanachama siku ya Jumamosi, maono ambayo unaiona kwa Yanga ya miaka 8 ijayo kuanzia 2022 mwaka huu, ilikuwa klabu ya kisasa, klabu yenye mafanikio, mbali na makombe, kwa sababu ukisema makombe tayari sasa hivi tunao makombe 28. Tulikuwa na 27, limeongezea mwaka huu taji la ngapi? La 28. Lakini klabu ina nini kwa maana ya uwekezaji, pesa zilizoko benki na masuala mengine ambayo itaifanya klabu iweze kujitegemea. Kwa hiyo maono yangu ni kwamba cha kwanza, ili mpira uendelee, watu waweze kupata furaha na amani, wafurahi na kuona fahari, cha kwanza lazima kuangalia klabu ambazo mali inamiliki, mali zilizohamishika kama majengo, viwanja, ziko wapi, zina thamani gani? Cha pili, tuna hela kiasi gani benki? Kwamba hata kama mtu anataka kuja kuwekeza kwenye klabu kesho, lazima aweze kujua. Cha tatu, lazima kuona kwamba mna uwezo gani kama klabu kuwekeza na kuvutia uwekezaji. Lakini cha nne, mnadaiwa au mnadai? Mwekezaji yoyote yule duniani lazima ataangalia masuala haya. Cha kwanza, mali zisizohamishika au fixed assets. Cha pili, pesa mlionayo benki, taslim. Cha tatu, uwezo wenu wa kuwekeza na kuvutia uwekezaji. Cha nne, mna madeni au mnadai, ili kama akija ajue je anarithi madeni na masuala mengine kadha wa kadha. Lakini sasa nini nakiona ambacho tunaweza kufanya ili kuweza kukuza vitu vinne ambavyo nimevisema? Cha kwanza ni kwamba kuweza kuangalia namna gani tunaweza kucapitalize au kuweza kuweka nguvu kwenye broadcasting revenue. Kama sasa hivi tuna mkataba na Azam kama partner wetu wa moja kwa moja, au mikataba mbalimbali ambayo tunaingia kama bodi ya ligi, watu ambao wanaendesha michezo yetu mbalimbali, ni kwamba tunawezaje kupata pesa kupitia huko. Cha pili ni ile ambayo tunapata tukishinda vikombe kama ambavyo tumeshinda juzi. Cha tatu, mauzo ya tiketi viwanjani. Hii ni katika michuano yote, iwe ya ligi, iwe ya shirikisho au michuano ya kimataifa au matamasha ambayo sisi wenyewe tunaandaa au shughuli, kwa mfano kama wiki ya mwananchi. Ni kwamba tunawezaje kutumia mauzo ya tiketi kudhibiti mapato. Cha tatu ni kuweza kutumia uchumi wa soko la mpira au football economy kuweza kuneemesha klabu yetu. Namaanisha nini? Wengi wanazungumza football economy na haya na haya, lakini kwenye nchi za ukanda wa jangwa la Sahara, maana niseme Afrika Mashariki, Tanzania ndio inaongoza kwa maana kuwa na wanachama na wapenzi wanaoshabikia na kupenda mpira. Je, sisi kama viongozi tumewezaje kutumia mtaji huu kuneemesha klabu zetu? Kwa sababu hatuwezi kuendelea kwa kutegemea tu kwamba mwanachama alipe ada yake ya mwaka au ajisajili. Ni hela ndio tutaipata, lakini haitoshi. Kama viongozi tuna jukumu la kutafuta pesa sokoni kwenye uchumi wa mpira ili kuendeleza mpira. Lakini la nne, tunafahamu kwamba ni takwa la katiba kuwa na kupata leseni au club licensing, ambazo ukiweza kukidhi vigezo kuna faida unanufaika nazo. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi naliona ndani ya miaka 8 ijayo kwamba lazima kama club tuweze kuwa tumelitimiza. Kwa maana mna sehemu ya kufanyia mazoezi, mna uwanja wenu na vigezo vingine ambazo club licensing inavihitaji. Lakini lingine ambalo halijawahi kufanywa kazi na mtu yoyote ni thamani ya wachezaji sokoni. Kwamba wengi wetu ukishamsajili mchezaji ndio imetosha. Lakini wachezaji tunawakuza sisi vilabu, wanachama, wapenzi na mashabiki. Wanakuwa maarufu, wanakuwa wanafahamika, ambao wanakuwa na katika nafasi ya kuweza kuingia mikataba ya kibiashara kama ambavyo tunaona nje wanafanya. Sasa klabu inawezaje ikanufaika na player market value? Kwamba unapoingia mkataba na mchezaji, kama sasa hivi nchi nzima, hata mtu angesema anafanya kutetema dance, labda ingeweza kupata views sijui kiasi gani, lakini tunapata wapi hizo pesa? Kwa ni vitu ambavyo hatujaweza kuvitazama. Tunaangalia tu chanzo kimoja cha mapato, watu walipe ada za wanachama, walipe viingilio uwanjani. Hapana. Kwa lazima tuweze kutazama. Kingine kwenye player market value ni kwamba kama ukiweza kutengeneza academy ya kisasa, ukalea vipaji, utauza, watacheza kwenye timu yako, na ni moja kati ya takwa la club licensing kwamba baadhi ya wachezaji wanaweza kucheza kwenye timu kubwa, wengine utauza na kadha wa kadha. Kwa ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi nalitazama ndani ya miaka 8, ni kitu ambacho tunaweza kabisa kukifanya kama klabu. Lakini lingine nilisema mwanzoni, narudia sasa nilielezea, ni kujenga fan base kama muhimili wa kibiashara. Sio tu kujenga, kuitumia kibiashara. Mawili ya mwisho. La kwanza ni kuweza, na hili ningependa wanachama wenzangu wa Yanga waweze kunielewa, ni kuweza kujenga uwezo wa matawi yetu nchi nzima. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 9, Mwenyezi Mungu akijalia. Wanakuja kupiga kura ni wajumbe wa mkutano mkuu, lakini hakuna anayewalipia. Wanapaswa wajigharamie wenyewe nauli ya kwenda na kurudi, sehemu ya kulala, aje apige kura aondoke. Sababu tu kwamba anaipenda klabu yake na kuiamini na ni mwanachama. Kwa tunamtwika mzigo mkubwa mwanachama wetu. Kwa kama klabu inaweza kufanya uzalishaji, inaweza kufanya uwekezaji, inahusikaje kujengea uwezo wa matawi ili ikiwezekana wale wajumbe watano wa mkutano mkuu waweze kugharamiwa na matawi yao kuja. Na ni swala ambalo linawezekana kabisa. Linawezekana kabisa kwa sababu mwanachama huyu huyu ananunua jezi ambayo sasa hivi ni shilingi 35,000 sokoni. Si ndio? Anahudhuria mechi zote za ligi kuu msimu wote. Kwenye tamasha la mwananchi anahudhuria. Analipa ada yake ya mwanachama na kadi ya wanachama. Kwa nini ashindwe kushiriki kujenga maendeleo ya tawi lake ili liweze kuwa na uwezo wa kugharamia shughuli ambazo ni chocheo la kukua kwa klabu? Kwa mimi naamini kabisa tunaweza kujengea nguvu matawi yetu, sababu ndio muhimili wa klabu mwisho wa siku. Na katika hili, katika siku mbili zijazo nitakuja na kitu kipya kabisa ambacho sitakisema, ambacho naamini kinaweza kuwa sehemu ya kuanzia katika kujengea uwezo matawi yetu. La mwisho kabisa ni kuweza kujenga kitu kinaitwa Yanga Jamii ama Yanga Community, kwa maana kwamba sasa hivi tumekuwa tukienda kwenye mechi mbalimbali mikoani, tunatoa misaada kwenye mtoto yatima, wakati wa wiki ya mwananchi tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo ni dhana imejengeka kwa wanachama wa Yanga kwamba sisi kama wananchi tunawajibika kwa jamii yetu ambayo inatunufaisha sisi kama vilabu, kwa maana kununua bidhaa zetu na klabu kukua. Kama kwa lugha ya kigeni kwenye makampuni makubwa wanaita CSR au Social Corporate Responsibility. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuendeleza huu utaratibu. Tuna uendelezaji. Mimi naamini kabisa tunaweza kuanzisha kitu kinaita foundation ya club ama Mwananchi Foundation. Jina lolote ambalo litaonekana linafaa, lakini kuweza kuendeleza hii dhana kwa kubeba nembo na jina la club, ambapo hata mnapata wadau wengine ambao wanaweza kuchangia wananchi, ni kitu ambacho kinaweza kawa kikubwa kabisa na ikawa mshirika sasa kurudi kuwekeza katika kuendeleza vipaji. Kwa hiyo maono yangu kuelekea mwaka 2030, miaka 8 ijayo ya Yanga, ili kuweza kukuza mambo niliyoyataja, mali zisizohamishika, madeni, uwezo wa kukopa au kuwekeza. Tukifanya haya tutaweza kufikia yale ya kule, na tukifanya yale ya kule tutaweza kuwa tumeendeleza mpira wetu. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimeongea kwa kirefu, lakini huo ndio ujumbe wangu. Mimi Suma Mwaitenda kama mgombea nafasi ya makamu wa rais katika uchaguzi wa mwaka huu 2022.